Mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, leo kupitia chaneli yako pendwa tumekuja na hii habari inahusiana na mambo ya mziki. Yaani kwenye upande wa entertainment tumekuja na habari inayomhusu mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa Wasafi. Lakini pia hili swala inahusu lebo nzima ya Wasafi kutokana na kazi zao kuzuiliwa ama kuwekewa vipingamizi tofauti tofauti kwa distributors wao. Na leo hii kupitia Insta story ya Diamond Platnumz ameandika ujumbe mzito kidogo ambao kidogo unahuzunisha kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine kidogo inaonyesha ujasiri katika kufanya kazi ya mziki. Kama unavyojua vikwazo vingi lebo ya Wasafi inapitia. Tunaona kupitia stories lakini pia na posti za Wasafi wenyewe wakiposti kwenye mitandao ya kijamii, na hii sasa imekuwa ni kubwa kwa maana vingine huwa walikuwa na viacha bila kuposti, lakini hiki kimekuwa ni kikubwa zaidi ambacho kimepostiwa kupitia Insta story ya Diamond ambaye ndo CEO mwenyewe. Hii ni kufuatana na nyimbo ya Lava Lava ambao wameimba na Diamond Platnumz inaitwa Kibango, kuzuiliwa kupostiwa kupitia distributors au wa muziki kampuni ya Ziki. Na haya ni maneno baadhi aliyoandika kwenye Insta story ya Diamond Platnumz. Kaandika hivi: ni masikitiko kuona kampuni ya Ziki inazuia wimbo wa Lava Lava Kibango kutoka siku ya leo na kulazimika kutoka tarehe wanayoitaka wenyewe, tena mwezi ujao, pasipo na sababu za msingi. Hayo ni maneno aliandika Diamond Platnumz kwenye Insta story ya kwake, lakini hakuishia hapo. Akaandika tena, toka kuwakatalia Zik kununua hisa za umiliki kwenye kampuni ya Wasafi Lebo na kuamua kuanzisha lebo yao binafsi, mbali na kusambaza kazi za mziki za watu mbalimbali tu kama ilivyokuwa awali. Yani distributor Zik wamekuwa wakijaribu mara nyingi kutuvurugia utoaji wa nyimbo za lebo hii ya Wasafi. Kuanzia mimi Diamond hadi lebo nzima ya Wasafi. Ziki imekuwa pia ikijaribu mbinu mbalimbali za kuiua lebo ya wasanii wa Wasafi kisanaa, ila kwa sababu ya Mungu, uwezo wa vipaji na nguvu ya mashabiki wameshindwa kufanikiwa. Haya ni maneno bado yaendelea ya Diamond Platnumz. Hakuishia hapo, zaidi alienda akaandika tena, Ziki wameahidi pia kwamba endapo siku ya leo tutapandisha wimbo wa Lava Lava uitwao Kibango, wataushusha kila platforms na kuhakikisha watu hawaupati popote. Kwa kauli hiyo imefanya tuone kuwa mshirika wetu huyu kibiashara, chuki yake dhidi yetu imekuwa kubwa sana na inahatarisha biashara yetu. Hivyo ni vyema sasa kwa mashabiki kujua yanayoendelea, lakini pia imetulazimu kuanzisha au kuanza kulishughulikia rasmi sasa jambo hili kisheria na si kirafiki kama ilivyokuwa mwanzo. Maneno bado ya Diamond ambao anajaribu kulalamika kuhusiana na huo mtandao wa Zik. Lakini posti nyingine akaja akaandika, Wasafi inawakumbusha Zik kuwa Wasafi Lebo ina taaluma na uzoefu wa kutosha kwenye tasnia hii, inafahamu taratibu sahihi za utoaji wimbo pamoja na marketing. Wasafi ndiyo mnufaika ama mhanga mkubwa endapo kama kazi zake hazitaenda inavyopaswa. Hivyo inapoamua kuachia wimbo tarehe fulani, inafahamu nini inachofanya, na ndiyo maana siku zote imekuwa ikitoa nyimbo zenye mapokezi na makubwa licha ya vipingamizi vingi iliyokuwa ikiwekewa na Ziki kwenye utoaji wa nyimbo zake. Kaandika tena akasema, Ziki, lebo hii ya Wasafi haikufika hapa kwa sababu tu ya uwezo wa wasanii, bali kwa sababu ya Mungu, upendo na sapoti kubwa tunaopewa na watu. Na leo tutaonesha nguvu hiyo ili mkajifunze kuwa wasanii wa nchi hii sio wa kuchezea chezea. Lakini tutapandisha wimbo kwenye platforms zote, kisha ushusheni huo wimbo, alafu sisi tutaonesha watu wetu wana nguvu kiasi gani na watavyofanya wimbo huu kuwa mkubwa pasipokuwa kwenye platforms yoyote. Tazameni mitandao, vyombo vya habari, clubs na hafla mbalimbali, na tutawaonesha nguvu halisi ya mashabiki zetu. Diamond Platnumz aliandika ujumbe huo mzito kwa mtandao huu wa Ziki kwa ajili ya kutishiwa kufutiwa ama kushushiwa nyimbo yao kwenye platform zote wanazo distribute nyimbo zao. Kicheki tena Diamond akaja akamalizia na ujumbe mzito akisema, Msijali mashabiki zetu, kibango Lavalava akiimba na Diamond Platnumz tutatoa leo, na wakiitoa kwa platforms tutawasambazia hata kwa WhatsApp. Ombi langu sapoti kubwa ili wajue kuwa mashabiki wanataka ngoma, sio propaganda. Waachie ngoma zitoke. Basi leo Diamond ameandika ujumbe huo kupitia Insta story yake. Ni ujumbe kidogo ambao ni mrefu na ni mzito kidogo, unaotishia kuhusiana na hali ya mziki kwenye lebo yao ya Wasafi. Basi mtazamaji wetu wa Master TZ, ukigundua kwamba hiyo kitu ambayo inaendelea kidogo inawaletea wasiwasi kufuatia utaratibu wa maslahi. Kama unavyojua kwamba nyimbo hazisambazwi hivi hivi, lengo la kusambaza nyimbo pia maslahi yakae vizuri. Kwa hiyo mtazamaji wetu wa Master TZ, unaweza ukaacha comment hapo chini, lakini pia kama ulikuwa bado hujasubscribe unaweza ukabonyeza kitufe hapo kimeandikwa subscribe na utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa kutoka Master TZ Online TV.